Star wa muziki kutoka nchini Nigeria, Davido aka OBO ameendelea kumake sure kwamba ana drip, ana shine kinyamwezi kabisa. Bana, ni wiki kama moja tu hivi imepita tangia Davido atangaze kununua cheni mpya ya almasi ya shilingi bilioni 1.9. Imagine bilioni 1 ni fedha nyingi sana, lakini Mnyamwezi ana drip kwa kuhakikisha kwamba ana shine kwenye masuala mazima ya vyeni tu. So leo tena OBO ameendelea kumake headlines, anadai kwamba anasherekea mafanikio ya album yake ya Timeless, miongoni kati ya album kali sana ambazo zinafanya poa. Leo OBO ameonyesha vitu vingine vya thamani ambavyo amevinunua. Ukitazama kwenye hii video hapo, Davido ameweka almas kwenye jino lake hapo. Kama ukitazama vizuri unaona jino fulani hivi linang'aa fulani hivi, unyamwezi mwingi kabisa kutoka kwa mnyama OBO. Sijui hii almasi ambayo ameiweka ametumia kiasi gani cha fedha kuhakikisha mnyama ana drip, anapendeza kinyamwezi kabisa, kama Papa Khaligraph Jones kutokea pale nchini Kenya, the way ambavyo wamewachana marappers kutoka nchini Tanzania kwamba hawawezi kudrip vitu kama vile pale. So Mnyamwezi kutoka Nigeria Davido anaendelea ku make sure ana shine. So tazama vizuri hii video uone the way ambavyo Mnyamwezi OBO amedrip na kuhakikisha kwamba ana shine na kupendeza.